Mtazamaji wa Sibuka TV, napenda nikualike katika kipindi chetu cha jamii na maadili. Tuwe pamoja mpaka mwisho. Tuwe pamoja mpaka mwisho. Japokuwa hali ya hewa hapa sio nzuri leo, lakini Mungu atatusaidia. Tutakuwa pamoja mpaka mwisho, najua utapata faida. Majina yangu ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutashi, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Nianze kwa kukuombea kwanza. Baba Mungu mtakatifu, nakuja mbele zako na mtazamaji huyu aliyechagua kukusikiliza wakati huu. Najua ya kwamba upo kutusaidia, maana wewe kwako Mungu wetu unayajua yote na unajua mahitaji ya mioyo yetu. Leo nakwenda kusema na mtazamaji huyu, ukinitumia mimi kama chombo chako tu, naomba yale ambayo umenifundisha na mimi niwape wanaonitazama, wanaonisikiliza, yatufae kwa faida. Mimi mwenyewe najifunza na wao wanajifunza. Ni wewe mwalimu wetu. Karibu useme nasi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sasa ndugu yangu mtazamaji, leo somo na kuja nalo ni kuhusu malezi ya vijana. Malezi ya vijana. Nakumbuka nimekwisha ongea mengi. Sasa imefikia zamu ya vijana wanisikilize kwa makini na wazazi mnisikilize kwa makini, kwa sababu niseme nyumba zote zina vijana. Kama tuna watoto pia tuna vijana. Na kijana hawi kijana mpaka apite kwenye utoto. Kwa hiyo nitakuwa naingia ingia hata kwa watoto kwa malezi, lakini nianze kwa kusema kwamba nikupe kwanza hayo makundi ya umri uone mimi, hiyo ni mimi mwenyewe utafiti wangu, umri kuanzia mtoto wa mwaka 0 mpaka 2 mpaka mzee wa miaka 80 mpaka mkongwe kabisa. Nikueleze hao watu tunawapangaje katika jamii. Miaka 0 mpaka miaka 2, huyu anaitwa mtoto mchanga. Mtoto mchanga kwa maana ya kwamba hajui kitu. Na miaka 2 mpaka 5 anaitwa mtoto mdogo. Mtoto mdogo amevuka kwenye kiwango cha mtoto mchanga. Saa nyingine huyu ameshakaa, anatembea, anakula ugali kama mtu mzima, lakini mtoto mchanga. Ni mtoto mdogo. Halafu miaka 5 mpaka 12 tunamuita mtoto. Unaposikia mtoto, we mtoto njoo hapa. Mtoto huyo ni miaka 5 mpaka 12, hajafika kuwa kijana huyu. Unaona? Na kuanzia miaka 13 mpaka miaka 19 tunaita ni umri wa ujinga. Wazungu wanaitafsiri, au niseme mimi mwenyewe nimeitafsiri literally kwamba ni foolish age. Unasikia inaitwa 13, 14, 15 mpaka 19. Wazungu wakasema teenager, teenagers, teenagers kwa kirefu haraka haraka. Teenagers, yani teen, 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 13, 14, 15. Kwa hiyo wanaitwa ma teenagers hawa ambao wameshavuka kwenye utoto, sasa ndio vijana sasa. Kama ni mabinti wamevunja ungo, lakini kama ni wavulana wamebalee. Ndio ma teenagers wako kwenye foolish age, ndio wanafanya miemko ya namna mbalimbali na mambo ya namna mbalimbali. Sasa kwa kuwa niko kwenye malezi ya vijana, huo ndio umri tete ambao watoto hawa wazazi tunapaswa kukaza mwendo hapo, kuhakikisha kwamba wanapata kile tunachokitaka. Lakini kuanzia kwenye utoto mdogo, utoto mpaka umri wa ujinga, hapo wazazi ndio mimi nafundishaga kusema kwamba watoto wawe karibu, wazazi wawe karibu na watoto. Wazazi tujitahidi kuwa na watoto wanakwenda kwenye shule, kama ni English medium hizi kutafuta elimu nzuri, lakini sio boarding, sio boarding. Waende wanarudi, waende wasome warudi. Kuwapeleka boarding ni kupoteza mambo mengi.
Japokuwa kwa sehemu kubwa tutakuwa tumepata academic, upande wa elimu atakuwa amepata mambo makubwa mengi. Mtoto mdogo lakini anajua kompyuta, anajua anaweza akasambaratisha simu, akasambaratisha, akaiunga tena. Wajanja wajanja tu hapo, lakini hayo yote wameyapata kwenye hizi shule za elimu nzuri, ila wamepoteza malezi ya karibu ya wazazi. Kuwaelekeza maadili ya Mtanzania, maadili ya makabila yetu, maadili ya imani zetu. Sasa mtoto kama yuko boarding kwenye umri huo, kumbuka walimu wa hizi shule za private na wasifu sana kwa mambo ya academic, lakini kwa upande wa kuwaelekeza Wachaga wanaishije, Wagogo wanaishije, Wahaya wanaishije, sidhani kama mwalimu ana nafasi hiyo, na mimi sipendi kuwaingiza kwenye kazi hiyo. Hiyo inabaki kwetu wazazi. Tuhakikishe watoto hawapotezi hayo maadili yetu. Lakini sasa huo umri wa ujinga, akishaingia huo umri huku chini, msingi aliyopata kwenye miaka 12 na kurudi, kuanzia miaka 2 na kuja juu, hayo mambo amepata ni ya faida kubwa sana kwake. Na kwa hiyo kwenye umri wa ujinga huu inabaki sasa tunapambana na mambo haya ya utandawazi na mambo ya kawaida haya ambayo watoto hawa pia tunatakiwa kuwa karibu nao sisi kama wazazi. Lakini kilicholeteleza yote haya ni hali nzuri ya uchumi. Tukidhani kwamba tunafanya vizuri, ni kweli upande wa elimu academically tunafanya vizuri, lakini hapo ndipo tulipoanza kupoteza maadili ya Mtanzania hapo. Na walionisikiliza wakati nafundisha kuhusu maadili ya malezi ya watoto, nilisema labda elimu ya jamii au elimu ya maadili ianze kufundishwa huko mashuleni sasa kwenye mitaala yetu, kama itaruhusiwa, kikawekwa kipengele hicho cha kuwafundisha watoto kuhusu maadili ambayo tunataka, yani msingi. Maana muda sio mrefu, ninaposema ma teenagers hawa wameshatoka mikononi mwetu, wameenda kwenye boarding schools huko, wamekwenda sekondari wengine. Sasa hawa kama wameyakosa haya hawatayapata tena. Ndio unakuta mtoto ana miaka 15, ana miaka 20, hajui lugha ya kabila lake. Hajui kabila hili wanasalimiana vipi. Hajui Tanzania historia ya uhuru wetu. Hajui Tanzania thamani ya amani yetu. Sasa tukipuuza huo umri tukaacha watoto wajifunze huko, ndio wanasema kwamba asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo watu wenye nia mbaya na nchi hii wanaweza wakawapandia sasa mambo yao na yakaonekana ndio yenyewe. Unaona? Sasa kuja kuyangoa tunaingia kwenye gharama kubwa sana. Kwa hiyo mimi ninapofundisha kuhusu malezi ya vijana ni somo nyeti sana, alafu ni somo la muhimu sana kwa sababu vijana ndio taifa la leo. Tuangalie kwenye ofisi nyingi, tuangalie kwenye makampuni, serikali, taasisi. Vijana wengi ni mameneja, ni wakurugenzi, ndio wameshika maeneo mbalimbali. Sio kwamba wazee hawamo, wazee wamo, lakini wamebaki kama kushauri, wamebaki kama kuwashikilia vijana na kuendelea kuwapa malezi ya hapo papo kwa papo. Lakini hasa kutegemea watu wa kukimbia kimbia hapa na pale, watu wa kupambana kwenye majukwaa. Sasa vijana tusipowapa misingi mizuri ya hivi, kumbuka kipindi ni kipindi, msisahau kipindi kinaitwa Jamii na Maadili. Kwa hiyo ninaposema kwa sehemu kubwa nikaongelea maadili, niko kwenye eneo langu la kujidai kabisa. Mnivumilie niyaseme maadili, nichomekeze chomekeze. Watoto wanaweza kufanya lolote, lakini miaka 20 mpaka 35 ndiye anaitwa kijana. Ndiye anaitwa kijana. Na 36 mpaka 45, kwa utafiti wangu mimi anaitwa kijana mkubwa. 35 mpaka 36 mpaka 45 kijana mkubwa. Ni kijana, ni kweli ameshavuka utoto, ni kweli ameshavuka umri wa ujinga, sasa ni kijana mkubwa. Na huyu sasa inawezekana ameshapata hata mke, ana familia. Unaona? Kwa hiyo nitakuja kueleza kwa nini nimeanza kuyataja haya makundi, nitakwambia baadaye kidogo. Lakini miaka 46 mpaka 59 huyu anaitwa mtu wa makamo. Mtu wa makamo, sio mzee, sio kijana.
Wa makamo huyo, miaka 46 mpaka 59. Miaka 60 mpaka 79 huyu sasa anaitwa mzee. 60 mpaka 79 huyu ni mzee. Nadhani niweke hapo hata mimi sasa. Ukiniita mkongwe, hujanitendea hayo. Mimi sio mkongwe. Alafu mimi sio kijana. Alafu mimi sio makamo. Mimi sio makamo, mimi ni mzee. Kwa hiyo hebu kadiria umri wangu hapo, nipachike hapo hapo. 60 mpaka 79 ni mzee. Lakini miaka 80 na kuendelea mpaka 100, 110, 120, kama kuna mtu atafikisha 200, huyu anaitwa mkongwe. Mkongwe. Sasa nimewataja makundi haya ili ujue kwamba namna ya kushughulika nao inaachana hapa na pale, haifanani. Na namna ya kushughulika na mtoto mchanga tofauti na namna ya kushughulikia mtoto mdogo na tofauti, namna ya kushughulikia mtoto, namna ya kushughulikia kijana, alafu teenager, namna ya kudili naye, kushughulika naye utakuta tofauti, makamo. Nataja hivyo kwa sababu hawa kama bado wana wazazi, hata kama ni mkongwe, kama mzazi wake bado yupo, mtoto hakui kwa mzazi. Akikutana na mzazi wake huyu mkongwe, anamwita kwa jina lake la kwanza, we Gerard. Hata kama ni mkongwe na ana wajukuu na vilembwe, lakini maadamu mzazi wake bado yupo, mtoto hakui kwa mzazi. Kwa hiyo ndio maana nasema namna ya kudili nao hawa, tunakwenda tunaachana hapa na pale, hapa na pale. Kila mtu, na mimi hapa ningekuwa na wazazi wangu bado wako hai, mimi nikikutana nao wanaita mtoto, sikui kabisa kwao. Mimi nina watoto, nina wajukuu, lakini bado ni mtoto kwa hawa. Ndio maana nazungumzia malezi ya vijana, lakini pia nimeanzia umri mdogo kabisa mpaka umri wa mwisho kabisa. Kijana mzuri ambaye mpaka taifa litajivunia, mpaka jamii itajivunia kijana mzuri ni yule ambaye amepata malezi ya wazazi katika umri huo mpaka kufikia ujana wake. Hakuna kipindi alichovuka akiwa nje ya malezi ya wazazi. Nikisema wazazi waliomzaa, usichanganye hapo, maana babu asija akajiita mzazi kwa mtoto huyu, au baba au shangazi au mjomba, au ataitwa walezi kama itatokea amekabidhiwa mtoto wa fulani kumlea. Lakini mimi nazungumzia baba na mama waliozaa huyu mtoto, wakiwa naye mtoto aliyepata neema hiyo ya kuwa na wazazi kabisa waliomzaa, malezi yake yatakuwa ni tofauti na atakuwa kijana mzuri, kwa sababu Biblia inatuambia katika Mithali 22 mstari wa 6 kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo amepata malezi katika misingi ipasayo, ameelekezwa 1 2 3, mambo ya jamii, mambo ya imani, mambo ya nchi. Saa nyingine tunawafundisha watoto ili wakue wakijua kwamba nchi waliomo ni nchi ya namna gani. Na mimi nikizungumzia Tanzania siwezi kuepuka kutaja neno amani. Watoto waelewe kabisa umuhimu na historia ya amani ya nchi hii na tulivyopata uhuru mpaka tumefikia hapo, na thamani ya viongozi waliopita na thamani ya viongozi tulionao. Wakisha yajua hayo, haijawazuia kuingia kwenye itikadi za siasa za vyama mbalimbali, lakini huku wakizingatia utaifa wao na uraia wao. Wasipofundishwa hayo, ndio haya tunayoyaona leo. Watu wana tofauti za itikadi kwenye imani za itikadi za vyama, wanakuwa maadui kabisa, maadui mpaka inakuwa mpaka inakuwa kama ni adui, yani ni maadui kabisa. Wanasahau ndugu na Utanzania na uraia wetu. Uzuri katiba zetu ziko, katiba yetu iko vizuri na imani zetu zina katiba zao, hatuingiliani. Misingi tuliyowekewa na hayati baba wa taifa, muasisi wa taifa la Tanzania, misingi aliyoacha ametujengea imetuweka kuwa salama mpaka leo. Kwa hiyo watu wana imani tofauti, watu wana itikadi za vyama tofauti tofauti, lakini tunafundishwa kuheshimiana na kuvumiliana na kuchukuliana, na ndio maana historia yetu Tanzania, kwa kifupi nichomekeze, hatuna historia ya kumwaga damu, hatuna historia ya kumwaga damu. Tumetunza sana hiyo heshima Mungu aliyotupa. Tanzania ikaitwa nchi ya makimbilio, Tanzania ikaitwa kisiwa cha amani. Hatujajiita wenyewe, wanaotusikia, wanaotuona wanatuita hivyo. Lakini kutokana na juhudi ya elimu hii iingie kwa vijana wetu wakiwa bado wadogo mpaka kufikia vijana. Hapa ninachokifundisha na walimu wenzangu wa aina yangu, tukazane kabisa wa vijana wetu waijue nchi yao na wajue thamani ya uhuru tulioupata bila kumwaga damu, alafu wajue na thamani ya amani tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Ni mahali fulani tunakosea tunapomwambia Mungu atulindie amani yetu. Mungu, tunaomba amani yetu ilinde. Yeye ametupa amani, kazi ya kuilinda ni yetu sisi wenyewe. Lakini yetu sisi wenyewe vijana wakielewa thamani yake. Kitu ukielewa thamani yake utakilinda vizuri zaidi bila kusimamiwa na mtu, na utakitetea. Lakini ninaposema amani ya Tanzania, sina maana kwamba kuna utulivu kiasi hicho kwamba hakuna vurugu vurugu, hakuna matishio matishio. Hayo hayaitwi amani hakuna. Tunasema ni viashiria vya uvunjifu wa amani. Na hivyo viashiria ndio hivyo viongozi wa dini kwa kushirikiana na serikali zinazokuwa madarakani na viongozi wetu kuhakikisha kwamba viashiria hivyo vinazuiliwa visilete tukio. Mimi naita ni moshi unafuka, moshi unafukuta moshi, lakini tuzuie moshi kabla hujawa moto. Kwa hiyo vijana wazuri ndio hao waliopata hiyo nafasi ya kuwa na wazazi kuanzia kwenye uchanga mpaka anafika kwenye ujana. Sasa nikisema malezi ina maana kwamba fimbo huwezi ukazuia. Watoto ambao hawakuchapwa kabisa ndio hao sasa wanasumbua. Hata serikali itaniunga mkono, ndio hao wanaosumbua, hawaambiliki. Ukija kuona baadaye niko nakoelekea huko, hao watoto ambao wamechapwa katika umri huo nilivyotaja, nitataja kuna umri wa kuchapwa, lakini kuna umri ambao mtoto achapwi. Nitakuja kuonyesha yote hayo kwenye ujana na utoto. Kwa hiyo watoto waliopata neema ya kupata fimbo za mzazi, na mimi mmoja wapo sasa, mpaka unajivunia hekima niliyo nayo, tumepata fimbo za wazazi. Na watoto waliopata maonyo ya fimbo, maonyo ya hivi, takupa maandiko hapa. Fimbo sio sumu na fimbo sio uadui, fimbo sio ukatili. Inageuka kuwa ukatili mzazi anapopiga kupitiliza. Maana mzazi anapaswa atumie fimbo ya maonyo, sio fimbo ya uadui. Unapiga kama unapiga mtu mzima. Hapana, hapana. Nitasoma hapa utaona kabisa vijana wazuri waliopata hizo ndio wenyewe wamepata neema ya kuwa watoto wazuri mpaka wanakuwa vijana wazuri. Kwa Kiingereza au kwa Kiswahili cha kawaida tunasema samaki mkunje angali mbichi. Tunapopambana na vijana hawana maadili, tunapambana na samaki ameshakauka. Sasa lolote laweza tokea. Kwa hiyo Mithali 13 nimeanza nayo hayo, myasikie. Kumbuka nimeongea muda mrefu sijataja maandiko sana. Kwa hiyo Mithali, tusikie Mithali 13 mstari wa 24, Biblia inasema namna hii: yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Kwa hiyo mtoto aliyepata fimbo, tunasoma neno hapa, anasema mzazi atakuwa anaonyesha anampenda mwanawe, na asiyempa fimbo anakuwa anamchukia mwana. Labda nisome tena, anasema hivi Mithali 13 mstari wa 24, yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe. Hata kama unasema nakupenda mwanangu, I love you, haya mambo yamekuja kuharibu sasa ya daddy mami hayo. Naona sasa daddy huwezi kupiga tena hapa, kisha kuita daddy na wewe una peti peti kwenye mabega, ndio unampa maonyo. Huyu mtoto hajafikia kupeti petiwa, huyu bado yuko kwenye fungu la fimbo. Nitakupa faida ya fimbo. Na serikali niunge tu mkono, sipingani na agizo la serikali kwamba shuleni fimbo zisimame. Na watoto fimbo zimesimama mashuleni baada ya wazazi, walimu wengine kuonyesha kupiga kupitiliza. Hawalengi kwenye kuonya, sasa ni uadui. Hata mimi naunga mkono hizo, hapana, hizo hapana. Lakini fimbo ya maonyo kama wazazi wangefanya hivyo kwa watoto wao shuleni, mwalimu haoni haja ya kupiga, ya kuchapa, kwa sababu mtoto anatoka nyumbani na maadili tayari, ataheshimu sheria za shule, atamtii mwalimu, atamtii prefect.
Tena kumtii kuanzia monitor. Huyu mtoto amefundishwa maadili, amechapwa huku. Huku sasa unachapa kwa ajili gani? Hawachapi. Lakini walimu wanachapa, mnisikilize. Kwa sababu mtoto amekuja ni ngangari. Haguswi, hatawaliki. Mnachokataza ndicho anafanya. Mtoto anaongea na mwalimu anatafuna jojo. Sasa of course hapana teacher hii hapa. Sasa hapana teacher na unatafuna jojo ni mboko tu hapo. No. La ila mwalimu sasa anapozidi akapiga kama anapiga mtu mzima mwenzake ngumi, kichwa, sheria inaingia, ukatili kwa watoto. Sasa ndio serikali ikasema viboko shuleni hapana baada ya hiyo. Lakini kama wazazi tukichapa vizuri nyumbani, shuleni hawatachapa, hawaoni umuhimu, watakuwa nazo fimbo ziko store kabisa. Ndio hivyo kama ninavyowaambiaga watu, wewe usipofanya vurugu mitaani, maji ya kuchoma choma, maji ya kuwashawasha ya polisi huwezi kukutana nayo. Virungu huwezi kukutana navyo. FFU hamwezi kuonana. Utakuwa unaona wanapita na kofia zao zina unyoya hapo. Wanapita wana shughuli zao. Anapita na mbwa wawili amewavuta na kamba. Anakoelekea anajua mwenyewe kwenye matukio. Lakini kwa kuwa wewe ni mtu wa amani unawaona hivyo. Lakini fanya fujo uone sasa. Ndio inaitwa FFU, Field Force Unit. Tumeleta Kiswahili, fanya fujo uone. Sasa hapo ndipo utashuhudia maji kama mko wengi sasa. Mnarushia mawe kwenye gari la polisi. Maji yameachiwa. Wa! Alafu yameboreshwa sasa yanawasha. Unaona, yanawasha ukisugua sana sasa ukatoka na ngozi. Unaona? Hayo tunawaambia vijana wetu wasijiingize kwenye makundi hayo. Sasa hakuna mtu atamwagiwa maji kama ni mtu wa amani, ni mtu wa utulivu, mtoto ana maadili, amefundishwa, amechapwa na wazazi, ameelewa polisi ni nini, serikali ni nini, watu wako kwenye kazi zao. Kuchukua jiwe unarushia mtu ambaye ana bunduki na risasi za moto, umetumia busara? Au unatamka unasema damu lazima imwagike, umetumia busara? Tanzania tuna historia hiyo. Sasa nani awaambie watoto hawa? Nani awaambie vijana hawa? Ni mwalimu kama mimi. Usinitafsiri vinginevyo. Mimi narudisha maadili. Somo ni jamii na maadili ya Mtanzania. Samaki mkunje angali mbichi. Sasa naelekea kwenye tunapodili na vijana ambao ni mangangali, ni matishio, tunakunja samaki ameshakauka, ndio yanatukuta hayo. Kwa hiyo mimi nipumzike, nikuache kwenye gea hiyo, nikirudi nadhani niendelee na fimbo, naendelea na fimbo nikirudi. Usiondoke. Mtazamaji wa Sibuka TV, karibu tuendelee na sehemu ya pili. Tunarudi baada ya mapumziko ya muda mfupi. Kumbuka kipindi hewani au somo, kipindi hewani kwanza nikwambie ni jamii na maadili. Lakini somo leo nililonalo ni kuhusu malezi ya vijana. Nimeshatoka mbali huko nilikotoka, nimetaja makundi ya umri. Mlioyapata mmepata faida, lakini usioyapata usikate tamaa. Mwishoni nina tabia ya kutoa namba zangu. Nitakupa namba zangu, nipigie nikupatie, usikose chochote katika somo hili nyeti, na ni somo la muhimu sana, malezi ya vijana, nikijua kwamba vijana ndio taifa la leo. Tuwe na taifa zuri na viongozi wazuri, ni pale ambapo tutakuwa tumewalea tangu huku nyuma. Tusikimbilie kulaumu vijana wa siku hizi hawana maadili, hawana nini. Lakini kuna mambo ya kulaumiwa wazazi, kuna mambo ya kulaumiwa viongozi wa dini, kuna mambo ya kulaumiwa serikali kwa upande fulani, lakini kuna sehemu ya kulaumiwa vijana wenyewe. Isipokuwa sasa ukinisikiliza mpaka mwisho, kila mtu ajiweke ni wapi anapotakiwa alaumiwe. Sasa Nilikuwa naongelea kuhusu maonyo ya watoto kufikia kwenye ujana. Kijana mzuri nimesema ni yule ambaye amepata malezi ya utoto hapa. Malezi ya utoto ambao nimesema kwamba umri fulani mpaka, niseme sio umri fulani, umri sufuri, miaka 0 mpaka miaka 13, 12, watoto wawe chini ya uangalizi wa karibu wa wazazi kabisa. Ikiwezekana kama ni shule za Kiingereza au English medium hizi, private school hizi, watoto waende warudi, waende warudi, waende huko wapate academic mchana kutwa, jioni wakutane na viboko kabisa, viboko vya maonyo, viboko vya maonyo ambavyo ndivyo sasa nafafanua na utaniunga mkono kama ulikuwa unadhani viboko ni uadui, sijui labda ni hatari. Hebu nisikilize kwa makini. Biblia ilipozitaja hizi fimbo ilikuwa na nia nzuri kupata jamii nzuri. Kwa hiyo nimesoma andiko la Mithali 13 mstari wa 24, ndio tumeishia pale kwamba yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Nikaweka tafsiri ya Kiswahili cha kawaida, samaki mkunje angali mbichi. Mapema mapema anachapwa, anaeleza kosa lake, anachapwa, anaelezwa kosa lake, na anaulizwa utarudia? Sitarudia baba, hivi na hivi. Sasa tunaendelea na maandiko ya fimbo, usikie wale waliowaachia watoto ikawa hasara kwao pia. 29 Mithali. Takupa maandiko yote usio na wasiwasi. 29 Mithali sura ya 29, nikusomee mstari wa ninapogusia habari za samaki mkunje angali mbichi. Sikia sura ya 29 mstari wa 15, kitabu cha Mithali, anasema namna hii. Fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa, aliyedekezwa, maana yake aliyeachiliwa humwaibisha mamaye. Hajatajwa babaye, ukumbuke hapo. Sio kwamba wamesahau mamaye, kwa maana ya kwamba mama ndiye ana jukumu kubwa sana la kuwa na mtoto muda mrefu. Kwa hiyo mama, fimbo mkononi, fimbo mkononi, lakini fimbo kwa busara. Usimchape mtoto mahali ambapo sio lazima. Ambapo tena ikisha kuwa ni kuchapa kuchapa tu kiolela, inapoteza maana ya maonyo, inarudi kwenye ukatili. Na sheria utakutana nayo kama unapitiliza. Mtoto ameiba mboga tu, kamchoma midomo, kamvunja mikono. Sasa hiyo kumbuka, sasa hiyo sio kuchapa, alafu hiyo sio maonyo, huo ni ukatili na utakutana na sheria ya watoto. Mimi nasema fimbo ya maonyo. Kumbuka mtoto, kalamu kama hii, kama mtoto kwa mfano amejinyea, mtoto mdogo, samani hilo neno linaleta ukakasi na kinyaa, lakini mtoto amejinyea alafu hakujitawaza, amerudi na umeshamuonyesha. Sasa kumuonyesha kwamba hicho kitendo hakifai, unaweka mkono wako nyuma hivi. Ehe, umefanya nini wewe? Umefanya nini? Anaanza kulia. Naona mtoto anaanza kulia. Anaanza kulia. Hapa ndiye anatubu hivyo. Anaanza kulia, lakini usimwachie. Sema nakuchapa leo nione kama utajinyea tena. Unamkamata hivi. Anaongeza kilio. Kumbuka anafikiri mkono uko nyuma, sasa hajui ni fimbo ya aina gani. Nataka nikwambie kwamba kisaikolojia fimbo ndiyo hiyo. Unamgeuza hivi. Usijinyee tena. Utajinyea tena? Sitajinyea tena. Tena una kalamu tu unapiga kwenye makalio. Usipige kichwani, usipige wapi, makalio, miguuni basi. Lakini mtoto anatoka anajua nimechapwa, nimeonywa kwa sababu nimejinyea. Alafu unamuuliza utajinyea tena? Hapana. Tena chwaka mwisho sasa kakuondokea. On the road. Hiyo for the road. Cha kamwisho. Anakwenda na shanshagara hivyo hata jinyea tena. Sasa tuendelee na maandiko. Mstari wa 17 hapo chini anasema mrudi mwanao naye atakustarehesha. Naam, atakufurahisha nafsi yako. Mrudi mwanao atakustarehesha. Ni starehe, ni heshima. Kuna wageni hapa. Mtoto anafanya mambo mazuri kabisa, anawaamkia kila mzazi fungu lake, baba shikamoo, shangazi shikamoo, babu shikamoo, kaka shikamoo. Kila mtu anampa fungu lake. Sio mambo ya siku hizi. Shikamoni.
Sasa hajui nani atajibu. Mimi huwa tunatazamana wazee hapo tunaishia kunyamaza tu, maana hiyo sio ya kwetu kwa kweli. Apeleke huko anakopeleka. Shikamoni au tujibu marahabani basi. Inakuja hiyo. Sasa ndio mambo ambayo mimi nafundisha hapa. Wazazi wawalee watoto katika njia inayowapasa na kuwaeleza maadili yote. Sasa akasahau akasema shikamoni, mweka akiba. Au pale pale, njoo, njoo. Umetusalimuje hapa? Ah, baba nimesahau tu. Ulitakiwa kutusalimiaje? Mmoja mmoja, kila mtu sehemu yake. Sasa utarudia? Sitarudia, kamata. Tazama kule. Chwa miguuni, chwa kwenye makalio. Utatuamkiaje siku nyingine? Shikamoo baba. Chwa tena ile. Shikamoo mjomba. Chwa kamwisho chwa. On the road, for the road. Huyo akirudi siku nyingine, cheki. Unastarehe mzazi, umekaa hapa na wazee wenzako, umetulia. Akuja mtoto na madaftari yake, shikamoo baba, shikamoo dada. Hiyo inakwenda sambamba na asante. Asante, sio asante. Asante mama, asante baba. Sasa hii inakwenda mpaka shuleni. Asante mwalimu, shikamoo mwalimu. Shikamoo mwalimu wa zamu, shikamoo mwalimu, shikamoo kiongozi. Hivyo. Asante mwalimu. Asante. Sasa inaenda kwenye ajira. Asante bosi. Shikamoo bosi. Sio shikamoo. Sasa shikamoo unatafsiriwa vibaya, huna malezi. Alafu tukitafuta watu watukutu tunakuweka huko. Wasiokuwa na nidhamu tunakuweka huko. Unasikiliza? Tena mwingine huyu amesema shikamoo kazini huko. Kijana kazini huko hakuchapwa, hakuonywa, hakufundishwa shikamoo. Ah, bosi anacheki, sijui nijibu, sijui niache. Ah, marhaba bwana. Naendeleaje huko? Salama bosi. Sasa ile kazi bosi, mimi nimefanya. Sasa mtu anajiuliza, hivi huyu anataka kazi hataki kazi huyu? Na sasa mimi nasema si nimekaa hapa, saa nyingine ameshika kiuno, wengine mkono mfukoni. Sasa hii ndio mikono ya kuchapa. Mtoto anapotoka shule anakueleza maneno, mkono ameweka mfukoni, ifuate hapo hapo hiyo mikono. Chwa chwa. Wewe unaniambiaje mikono mfukoni? Au wewe msichana umeweka. Unajua msichana kwa mfano anaongea na mzazi ameshika kiuno hivi. Usidhani kwamba akienda kuolewa ataacha kumshikia kiuno mume wake. Na sasa ukutane na mume ambaye amefundishwa, amechapwa, ana maadili yake. Mboko lazima. Sasa utashangaa mtu na mke wake wanapigana nini sasa? Wapenzi, my dear, my love, my sweet. Na huko ndiko niko maliza mafundisho ya ndoa. Lakini wanaopambana ni wale ambao au wote wawili hawakuchapwa, au mmoja alichapwa, mmoja hakuchapwa. Sasa huyu ambaye anamwaibisha mamaye ni pale ambapo, kama mnakumbuka wakati nafundisha ndoa nilisema kama una mtoto wa hivyo mjeuri mjeuri, hana maadili, mbabe mbabe, na amepata neema, amechumbiwa, mzazi nakushauri usichukue mahari kubwa. Atarudi muda sio mrefu. Nani atavumilia ubabe huko? Nani atavumilia hiyo? Kunguru afugiki, nani atavumilia? Sasa chukua mahari kidogo, au kama inawezekana waambie wanangu, mimi nadhani kama mmependana mkaishi tu, haina shida, baraka zetu zipo wazazi. Au lete 50,000 tunywe hata soda, lakini hatuna sababu ya kuchukua mahari kubwa. Na wanakwenda kweli, wanarudi, wanakwenda muda sio mrefu, naona mizigo na mabegi anarudi, hata miezi 6 bado. Ndoa ambayo imefungwa kwa gharama kubwa, mamilioni siku hizi, ninyi ni mashahidi. Nisiende huko, nilishamaliza wakati nafundisha ndoa, lakini nilikuwa nakwambia faida za fimbo za utotoni. Zinaleta hekima, zinaleta maarifa. Naendelea kukupa michapo hapa. Katika neno 23 Mithali, sikiliza, sikiliza fimbo, fimbo. Ukienda na mafundisho ya fimbo bila maandiko, hakuna atakaye kuelewa, hayupo. Utaonekana unapingana na serikali, itaonekana we ni katili. Sasa maandiko, neno la Mungu tena ni hekima za Sulemani, mzee wa hekima. Mithali sura ya 23 nikusomee mstari wa 13 na wa 14. Sikiliza, anasema hivi: usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Mtoto unapomrudi, mtoto unapomchapa, maonyo, fimbo ya maonyo, Unamuokoa na mambo mengi. Hapa ametaja kuzimu, lakini mimi naweza nikaongezea unamuokoa na jela baadaye. Akienda ngangali ngangali hivi kazini kwa mfano huko, hana maadili yoyote, akaanza labda kuiba fedha za umma, kanisa ataenda magereza. Lakini fimbo inakwenda kumuonyesha kwamba mambo haya yako 1 2 3. Sikiliza, nimetamka wizi kwa mbali, lakini wizi ni utaje kabisa. Inatokea mtoto sio mwaminifu. Tunawafundisha watoto uaminifu akiwa bado wadogo. Umemtuma dukani, chenji imerudi, ananyamaza. Baada ya siku 3 au siku moja au baadaye jioni namuuliza, ile chenji iko wapi? Ile soda ndio inauzwa 1000 siku hizi. Ah, sababu unajua nilikuta huko busy nikaona nitakupa baadaye, hebu njoo. Njoo. Change yenyewe iko wapi sasa hivi? Ah, of course mama, sasa si nimenunua jojo. Ah, ya. Hebu hivyo, yani ukimchapa siku nyingine anarudi na change. Sasa kurudi na change alafu unaimba wimbo wa uaminifu. Unatakiwa kuwa mwaminifu mtoto. Sasa atakapokwenda kuajiriwa kule anakumbuka uaminifu, uaminifu. Kumbuka Mithali 22 mstari wa 6 anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Anapokutana na mazingira hayo kazini, jeshini, kuna JKT pia huko wanapitishwa kwenye maadili ya huko, lakini kama hakuchapwa huku jeshi ataliona baya. Nimechukua muda wangu mrefu kufafanua mambo ya fimbo, umri wa kuchapa au wazazi. Wazazi, sijapoteza dira kwamba naongelea kuhusu malezi ya vijana na nimetaja makundi ya umri. Sasa umri wa kuchapa wazazi, naomba tukazane, tukazane kabisa. Amesema hivi, sikiliza, fimbo nimesema hivi anasema usimnyime ni 13 na 10, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa, utampiga kwa fimbo na kumuokoa nafsi yake na kuzimu. Ule mstari uliotangulia 29:15 alisema hivi, samani mimi sina haraka katika hili, nataka yote yajulikane na yote yawe vizuri. Ili mradi uwe mwaminifu kuendelea kunisikiliza. Mithali 29 mstari wa 15 na wa 17 anasema hivi, 15, fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye. Mrudi mwanao naye atakustarehesha, naam atakufurahisha nafsi yako mbele ya wageni, mbele ya watu. Mbele ya wageni, mbele ya watu. Niliwahi kutembelea mtu, nimefika pale nyumbani kwake huyu mtu, maana ni miaka imeshapita, wala hawezi kujisikia vibaya kama bado yuko hai. Hayo yamepita. Tuko pale sasa, mtoto anatoka shuleni, binti mkubwa kabisa, yuko la kwanza, anatoka shuleni na madaftari. Naposema la kwanza, ameshamaliza hizi medium hizi. Sasa ameshakuwa kwenda huko na madaftari, anarudi. Kumbe huyu mtoto ananyonya na ana miaka 6. Niko hapo naangalia mzee wa maadili. Achomoa titi anampa mtoto. Mtoto bila aibu anachukua ananyonya mpaka usingizi ukamchukua. Yuko fyu fyu fyu. Mtoto mkubwa anambia mama, nini hii? Anasema baba, mchungaji, nisamee bure baba, nivumilie. Huyu ndio mtoto wangu wa mwisho. Gwalaga wangu huyu. Kitinda mimba wangu huyu baba, sitarajii kunyonyesha tena. Baba acha anyonye tu tani yake. Nikamwambia mama, tani yake huyu ananyonya, atakuwa ni mke wa mtu huyu baadaye. Huyo mume atakuwa na mke wa aina gani aliyenyonya mpaka miaka 6? Sasa katika hilo, wakati nafundisha malezi ya watoto nilisema mwisho miaka 2. Tuseme ni kama sheria kabisa, miaka 2 mtoto aachishwe kunyonya, atake asitake. Kiwezekana weka pilipili, kiwezekana weka chochote, kama ataacha mwenyewe sawa, lakini unampenda. Ndio maana anasema anayemchapa mtoto, anayemrudi mapema, anampenda mwanae na kumuokoa nafsi yake na kuzimu. Aliyeachiliwa aibu. Kwa hiyo nadhani tuko pamoja mpaka hapo. 22:15 fimbo. Mithali sura 22 mstari wa 15, neno linasema namna hii. Kama utakuwa na swali kuhusu fimbo, nadhani nimejitahidi kuyajibu maswali yote hata kama mjaniuliza. Lakini fimbo jamani sio uadui. Fimbo ziitwe fimbo za maonyo, tuwatengeneze watoto wazuri, Tunaandaa vijana wazuri, baadaye tunakwenda kustareheshwa. 12 nimesema, 22 mstari wa 15 Mithali. Neno linasema namna hii. 22 mstari wa 15 anasema hivi: ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaifukuzilia mbali ule ujinga. Kwa hiyo ndani ya moyo kuna ujinga ambao wewe na mimi hatuna haja kutafuta kujua. Kumbuka mtoto anapozaliwa anakuwa ndani yake kuna pumzi ya Mungu tu. Hakuna kitu kilichoko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo anaanza kurekodi yote anayoyaona na yote anayoyasikia katika jamii. Kwa hiyo inategemea pale nyumbani kuna mambo gani. Kama ni mabaya atarekodi mabaya. Kama ni mazuri atarekodi mazuri. Kama ni ya dini atarekodi ya dini. Kama ni ya dunia atarekodi ya dunia. Sasa atatoka mikononi mwenu anaenda kucheza huko nje. Huko nje kuna malezi mbalimbali na watoto majirani. Sasa anayookota kule na anayoyakuta hapa kama ni ya hovyo hovyo, tuna binti wa hovyo hovyo tayari. Tuna mtoto wa kiume wa hovyo hovyo tayari. Sasa baadaye kwenye mabano tuna kiongozi mbovu baadaye. Kwenye mabano tena tuna taifa bovu baadaye. Sasa ndio maana ya mimi kukazana hapa, wazazi, tusione vibaya na tusione uvivu kuchapa. Jamani, mniruhusu, nasema mchape, lakini fimbo za maonyo, sio za uadui. Jua unapochapa ni sehemu ambazo sio hatarishi. Tumia busara pia, ni kwa ajili ya kumtengeneza huyu, kumuondolea ujinga na kufukuzilia mbali upumbavu ambao ameuokota uokota huko. Mtoto unamshonea nguo ya heshima ndefu kidogo inafunika magoti, analia mpaka anavimba macho anataka fupi. Ameyaona hapo nyumbani. Kumbuka amezaliwa hana kitu, anarekodi anayoyaona, anayoyasikia. Leo hayuko mikononi mwenu, amekwenda kwa mzazi, kwa mlezi mwingine, akamshonea nguo ya heshima, hataki. Unaona? Au shuleni wameshona sketi ndefu, anakuwa na kabegi kake. Akitoka tu shuleni tu anakunja sketi ya shule anaweka kwenye, anavaa tena ya kwake ile. Nilisema habari za wazazi wakati nafundisha habari za malezi. Nikasema mzazi mwingine alaumiwe kwa sababu kama wewe mama mtoto wa kike unaona mtoto wako Mungu amekujalia ni mtoto ana afya yake. Mtoto ana miaka 6 lakini utadhani 12 alivyo na afya na ni mkubwa na ni mrembo. Unawapeleka kwenye disco toto na nguo fupi. Unawazuiaje kubakwa huko njiani? Sikia mzigo sasa. Mithali 10. Mithali 10. Hey. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Sasa sio mimi, ni Mithali sura ya 10 mstari wa kwanza. Narudia. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Upumbavu unatokana na nini? Kuachwa tu hivi. Huku tumesoma fimbo inaondoa ujinga wa mtoto ndani ya moyo wa mtoto. Ameachiwa akuwe hivyo hivyo. Wahaya, mnanielewa hapo? Baka mulera runio. Runio apigwi, asije akakwazwa, anaweza akajiua, msimchokoze. Kuna mzazi anafanya hivyo, hasara ndiyo hiyo. Kama ni mama anafanya hivyo, ni mzigo kwake. Lakini mtoto aliyechapwa akaingiziwa hekima, anamstarehesha baba, anamstarehesha mama, na ukoo mzima unaweza ukastarehe, na mtaa mzima unaweza ukastarehe kuwa na watoto wenye maadili mazuri. Kwa hiyo tunapokuwa tumesahau kuwachapa watoto, tukawaacha wakakuwa hivyo hivyo ngangali ngangali ngangali, alafu unampeleka shuleni unasema walimu watatulelea. Walimu hawana muda wa kutosha kulea maadili, nimesema, ya makabila yetu na dini zetu na vyama vyetu vya siasa. Hawa walimu tuwaache wazame kwenye academic kabisa, wazame hapo, lakini nidhamu za kawaida za malezi ya kawaida wafanye, watusaidie, lakini sio mia kwa mia kuwaachia. Andiko hilo hapa, Mithali sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 10. Anasema amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedheha. Narudia, amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedheha, amkaripiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Usimkaripie mwenye dharau asije akakuchukia, kwenye mabana akakupiga. Watoto wadogo wameshafikia mahali wameyaona makungufu kwenye maholi ya starehe, wengine wameyaona kwenye ma TV humu, wengine wameyaona kwenye YouTube, wamejifunza maporini humo. Mwalimu masikini bila kujua kama huyu mtoto ni jambazi, unainuka na fimbo na mchapa fimbo moja tu, kwanza anaidaka hewani. Teacher, how come? Nini? Teacher, unajua nitakutolea uvivu, nimekuona muda mrefu na nifatafata. Sasa ni mtoto wa mtu ambaye unamwambia mtie hekima mwalimu. Mwalimu, narudia, walimu tusiwaachie peke yao malezi. Wazazi, malezi tuanze sisi nyumbani, huku wanakwenda kutusaidia mambo ya academic na mambo madogo madogo. Sikia mstari wa 7, Mithali sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 10. Anasema hivi, amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedhea. Unajua fedhea ni zaidi ya aibu. Amkaripiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Usimkaripie mwenye dharau asije akakuchukia. Mkaripie mwenye hekima naye atakupenda. Huyo aliyechapwa ukimkaripia sema sawa mwalimu, sitarudia mwalimu, bahati mbaya mwalimu, ilikuwa ni mambo ya jam nyingi sana barabarani mwalimu, nimechelewa. Huyu ana hekima huyu. Anaendelea. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Ehe, mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima, mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu. Jamani, hao waliochapwa huku ndio wanaongoza hata darasani, atakuwa wa kwanza. Tukitoa zawadi wakati tunafunga muhula wa sherehe zao za kufunga muhula au shule, tuna zawadi za usafi, utaona ni hawa hao waliochapwa na wakajitunza usafi. Mtoto aliyefundishwa kishaogeshwa haruhusiwi kucheza cheza tena. Na usisahau hizi shule sasa hivi ni mashindano, yani competition ya ufaulu. Sasa akijiingiza kwenye huku, sijui umemwamkiaje mwalimu, sijui umefanyaje, aanze kusema mambo ya huku ambayo sisi wazazi tulitakiwa kufanya. Mwalimu ataanzia wapi mambo ya academic? Ndio maana nakusomea huu mstari wa Mithali ile sura ya 9, mstari wa 7 mpaka wa 10, uone walimu kwa nini wanapata shida kuweza kutii hii sheria ya serikali kwamba wasichape watoto. Watoto wanakwenda shuleni na ubabe wao hawachapi, walitoka huko hawajachapwa. Yani tuseme anakunja samaki ambaye ameshakauka mwalimu. Sasa atafanyaje? Sikiliza, ni Mithali sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 9 niseme. Amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedhea, amkaripiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Usimkaripie mwenye dharau asije akakuchukia. Sio kukuchukia tu, asije akakupiga saa nyingine, asije akakutukana. We mwalimu, we vipi wewe. Sasa mtoto mdogo ambaye labda ni makamu ya mtoto wake nyumbani anamfokea mwalimu, lakini ndiye hajachapwa nyumbani hata siku moja, na wewe ndio unataka kumchapa au kumkaripia tena. Mmoja na mwalimu, please samani, lakini mimi wewe usininyoshee kidole mwalimu, nakuomba tafadhali, nimekuona muda mrefu na dharau wewe. Sasa mtoto kweli unamuuje mwalimu eti ana dharau? Sikiliza mstari wa 8, usimkaripie mwenye dharau asije akakuchukia, mkaripie mwenye hekima aliyelelewa vizuri, naye atakupenda tu. Mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima. Huyo aliyefundishwa vizuri na wazazi, aliyechapwa huko, mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu. Namba 1 ndio wa A hao. Ndio huyo baadaye anakuwa head prefect, anakuwa prefect, anakuwa rais wa kozi. Tunavyokwenda kwenye, tunavyopanda huko juu, rais wa kozi natabiri UDC baadaye. Ndio inakwenda hiyo. Waulize wakubwa wako serikalini, kila mtu ana historia hiyo. Shuleni mimi nilikuwa rais wa wanafunzi. Sijui nipokwenda JKT mimi nilikuwa kamanda wa kozi. So hivyo. Na hainyeshi kama mvua hiyo, ni hawa wamelelewa. Lakini wajeuri wote wababe, jela, lock up nyingi sana tu. Kwa hiyo ninaposema lock up ni sasa nimeenda JKT au majeshini huko. Kuna lock up za hapa na pale. Sio ile ya magereza kifungo miaka 2, ile siku 7. Ujeuri. Maanake hawawezi kuchukuliana na mtu ambaye anavunja taratibu na sheria Za kambi kwa mfano. Anavunja taratibu na sheria na taratibu za shule. Naona nani atakubali mwalimu mkuu? Mwalimu yupi? Kwa hiyo ndio hapo tuboko tupite hivyo basi hivyo. Lakini anasema usimkaribie aliyekuja ngangari ngangari, mzee utapata aibu. Sasa tufanyeje walimu? Sijui tufanyeje basi, tumeshakatazwa kuchapa, sijui tufanyeje. Basi ndio hivyo. Na sifa ya babu, na mimi hapa ni babu. Sifa ya babu hakuna kuchapa. Ni peti peti tu. Halo babu, amekuchapa huyu, tema mate hapa. Simchape tena, simchape tena. Umeona atakuchapa tena. Hai, hivyo ndio babu, ndio bibi, na ndio umempa akulelee. Unajua mtoto aje kumuona babu, na mimi niko hapa ni babu na wajukuu. Waje kunitembelea likizo zao, sio kukaa nao wapate malezi ya babu na bibi. Sisi hatuchapi. Sio kwamba tujui maadili, ndio sifa, ndio cheo chetu. Babu na bibi ni faraja. Naona wachapwe huko, waje kupumzika kwetu mwezi mmoja wa likizo, kupumzika fimbo. Ikisha likizo waunganishe fimbo. Wakija kutoka vyombo safi, ndio hao watoto wetu utasikia ni mkubwa fulani, ni mkubwa fulani. Na itakuwa umesikia nilivyosoma hapa, anasema umstarehesha babaye. Mimi ninaposikia mtoto wangu ni mkuu wa wilaya mahali fulani, si ni starehe hiyo? Simu kama hii inalia, nasikia ti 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 ti. Unatazama M-Pesa imethibitishwa umepokea shilingi milioni 1 kutoka kwa fulani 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 kutoka Iringa. Mtoto wangu yuko kule, ni mkuu wa wilaya. He, jamani, nampigia milioni 1 ya nini mwanangu? Napiga mwanangu, nimeona mzigo. Sawa mzee, kwa kweli uliofanya kwanza siwezi kukulipa mzee, hiyo mi naomba upate hata supu tu. Supu ya milioni 1. Malezi. Hakuna atakayepata UDC, hakuna atakayepata ukuu wa mkoa, hakuna atakayepata vyeo hivyo, ni vitaje kwa heshima kubwa kama ana maadili mabovu ambayo ukifuatilia ameyapata nyumbani kwao alikotoka, hakuchapwa. Sasa hukujua amefuruku furuku, amefuruku furuku mpaka amekuwa mbunge, akafuruku akafuruku akapa waziri, ndio wanaosumbua. Wewe angalia hata bungeni, angalia spika anavyopambana saa nyingine. Nasema kaa chini mheshimiwa mbunge, nasema sikai mheshimiwa spika. Yee! Dr. Mutashi na tafsiri moja kwa moja huyu malezi. Jamani, mimi nimeishia pale kwa leo, nikija tena naanzia hapo hapo kwa mbunge na spika. Naanzia hapo hapo. Nataja vyeo vyenu kwa maana nzuri tu, sina nia mbaya, nafundisha jamii maadili, jamii na maadili. Mungu abariki sana mchungaji Dr. Jacobo Mutashi. Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Nadhani utakuwa na hamu na somo linalofuatia. Twende tumalizie malezi ya vijana. Kipindi hiki cha jamii na maadili kipo kila wiki, siku ya Jumatano ni saa 4 mpaka saa 5 asubuhi. Siku ya Jumatano saa 4 mpaka saa 5 asubuhi, lakini marudio yake ni Jumamosi. Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Niseme kwamba asante sana kwa kuwa pamoja na mimi, na utatupata Sibuka TV kwenye kingamuzi cha Azam. Ukiwa na kingamuzi cha Azam, nenda katika ile mpangilio wa channels, utakuta inaanzia kule sports, sijui Azam, sijui Azam channels sports, inakuja inashuka inashuka, utakutana na reli, utakutana na regional, religion, alafu other channels. Ganda hapo hapo namba 1 utakutana na Sibuka TV. Nikuombee, nikuache na amani ya Bwana. Baba Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wako ambaye amekuheshimu, hajahamisha hamisha TV kuangalia mambo mengine, amejifunza kwako kupitia kinywa changu. Nachoomba Roho Mtakatifu wasaidie watoto wako waliotazama kipindi hiki na kukisikiliza, wape tafsiri kamili ya maandiko ambayo nimewapa, lakini weka usikivu ndani mwao, siku nyingine wajenge hamu na shauku kuendelea kukusikiliza, maana Mungu una mpango mzuri juu ya vijana wetu. Na sasa ni somo la malezi ya vijana, na vijana ni taifa la kesho na la leo. Vijana ni taifa la leo, na vijana ndio taifa. Tukiwaweka kwenye maadili mazuri, taifa litastarehe, wazazi watastarehe, viongozi wetu watastarehe, na wewe Mungu wetu utastarehe, maana mpaka kwenye nyumba za ibada tutakuwa na watu wana maadili mema.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Bye.